Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Leba mapema hii leo imefutilia mbali leseni zote za mawakala wa kibinafsi wanaowasafirisha Wakenya kutafuta kazi katika mataifa ya Uarabuni. Hatua hii imejiri kufuatia kukithiri kwa malalamishi kutoka kwa Wakenya mbalimbali wanaodai kuteswa na waajiri wao katika mataifa hayo. Kutokana na amri hii, mawakala wote watalazimika kukaguliwa upya kabla ya kupewa leseni ya kufanya biashara zao. Kufuatia uamuzi huo, serikali ilisema kwamba imefanya hivyo ili kuwasaidia kuwalinda Wakenya wanaodhulumiwa na kunyanyaswa katika mataifa hayo. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Zile license zote ambazo tulikuwa ni sisi Wizara ya Leba tumepatiana zimefutiliwa mbali.
Ni uamuzi ulioafikiwa kufuatia malalamishi ya kila siku kuhusiana na mateso wanayopitia wale wanaosafiri kutafuta riziki ughaibuni. Malalamishi yaliyopuuzwa kwa miaka na serikali licha ya wengi kurejea humu nchini aidha wakiwa maiti au baada ya kupokonywa haki zao za kimsingi ikiwemo kuteswa na waajiri wao katika mataifa hayo ya kigeni. Ndoto za kuboresha maisha ya wengi husalia kuwa vilio kwa waajiriwa na hata kwa familia zao.
Tunataka vile vile tulete sheria maalum mwafaka ambayo mtu wetu akichukuliwa akipelekwa kule hatateswa, atalipwa mshahara ule umeandikwa.
Kulingana na wizara hiyo, uamuzi wa kufutilia mbali leseni za mawakala 400 wa kibinafsi utahusishwa pande zote mbili, wakitarajia kushirikiana na nchi husika ili kufanya ukaguzi thabiti wa mawakala kwenye nchi hizo.
We will have labor agreements signed between some of the key labor destinations, especially with the Gulf, with the help of Ministry of Foreign Affairs. We will have a very thorough induction process for Kenyans for a period not less than 2 weeks, so that they understand the context and the culture and the situation of these countries where they actually are going to.
Kufikia sasa uamuzi huo umechukuliwa vyema na muungano wa kitaifa wa mawakala, ila wakihofia kiwango kikuu cha pesa kitakachopotea, pesa zinazochumwa na kuishilia humu nchini na kutumiwa katika kukuza sekta tofauti.
Wale walikuwa wamekata tikiti ya usafiri, kwa sasa hatuna namna, labda tujaribu kuongea na ma airlines kwa sababu kuna kitu inakuwa kama contract ikiisha, serikali ikizuia kitu, hiyo kitu haiko kwa mkono yetu. Tutajaribu kuongea na ma airlines kama wanaweza kudefer hizo tickets, wakisubiri the few agencies wale ambao watachukuliwa, tuone kama wanaweza kutukubalia, hata kama tutalipa kipesa kidogo ya ile deferral.
Ni wiki jana tu mawakala walijitokeza na kuonyesha kinaya kikuu pale walipotaja uhusiano wao mwema na serikali. Inakisiwa kuwa takriban Wakenya 37,000 hutafuta kazi ughaibuni, huku kadri 1,500 wakizua lalama kuhusu mateso wanayopitia mikononi mwa waajiri wao. Je, hata baada ya ukaguzi wa mawakala hao, waajiriwa watahusishwa vipi katika shughuli hii? Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.